Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi.
Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello, good morning.
Morning.
Tunaongea na nani?
Nani?
Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Eh.
Ann, unasema kwamba uko na kesi mashinani.
Eh.
Bwana wako amehepa majukumu, ameenda Mombasa.
Eh.
Yeye ni dereva wa nini?
Anaenda na gari za dada huko Marekani.
Oh, Mariakani pale.
Eh.
Mulipatana na wapi na mume wako?
Tulikuwa tumeona miaka 5.
Ehe.
Ndio mama yake akasema ati aniache awe msichana mwenye mama yake anataka.
So mama anataka kumchagulia mke.
Eh, ndio alimchagulia.
Kwa hiyo alioa Mombasa
Eh, alioa ako na bibi saa hii.
na akakuacha hapa Nairobi.
Niko Nakuru.
Uko Nakuru sehemu gani?
Na net.
Kwa hiyo jamaneni, Saitana anazunguka tu huku akitangatanga.
Eh.
Hajawahi rudi Lanet.
Hajairudi.
Mara ya mwisho alirudi huko ni lini?
Uchaguzi wa 2007.
Hey.
Yaani alipiga kura na akarudi Mombasa.
Alikuja tukaongea, nikamwambia, akaniambia vile mama yake amesema, nikamwambia siwachane na mama juu unanipenda tuendelee na maisha. Akasema acha rudi atanikujia.
Eh.
Juu alikuwa akitaka akuje na mama yake waende wakuje kwetu ndio wanichukue.
Eh.
Mama yake akasema labda aweke maji kwa karai ajioge, huyo sio mtoto wake tena akinirudisha.
Eh?
Kwani wewe una tabia mbaya ama nini?
Sasa
Ulimfanya mama nini?
hakuna kitu, ni ate juu zenye walikuwa na mtoto wake anakuwa anamfanyia shopping kila mwezi, lakini mimi simfanyii shopping.
Oh, huyu Amina huko Mombasa anafanyia mtoto wake shopping.
Ni mtu tu kama mimi, si alimtoa huku kwao, sio wa Mombasa.
Ni Musapere.
Ai, si ni mtu kama mimi tu.
Yaani nyote mnasema tu thank you.
Eh.
Eh.
Sasa huyu aliyekuwa naye Mombasa alimchukua huku nyumbani Lanet.
Eh. Gilgil ndio kwao.
Eh.
Ehe.
Sasa ajirani tu tukitoka yenye nilikuwa naenda kutembea huko, ndiye anaalikwa tupikie na bwanangu.
Eh. Eh, kumbe ndiye.
Sasa nikitoka mama yake anamwambia nitakutengenezea. Sasa akapelekwa Mombasa, wakachukua na Mombasa.
So Ann, nikuulize, lazima kuna mahali ulikuwa unafeli katika majukumu yako na mume wako. Maana kama kwa mfano ungekuwa unampatia 360, hangefikiria mwingine.
Alikuwa ananipenda, ndio akajipanga akuja nichukue kwetu na mtoto.
Eh. Lakini mama akabadilisha akili.
Mamake akasema huyu arudi, akirudi mtanizani kufe.
Hai.
Mama anasema hivyo.
Ann, una miaka mingapi?
Mama niko na 35 sasa.
Na una watoto wangapi?
Sasa ni kutoka tuachane na yeye sasa.
Eh.
Ndio nikaenda nikapata nikadhani hiyo boma ndio mbaya.
Eh.
Ehe.
Nikaolewa kwingine. Huyu naye sasa akasema yeye anitaki, akaniacha na mtoto.
Kwa hiyo pia wewe ulilipiza ukaenda kuolewa kwengine.
Kwa hivyo una watoto wawili.
Si ndio sasa niliona alikuwa ananitusi akinitaka umbwa.
So ukakasirika.
Nikakasirika ndio nikafanya hivyo.
Sasa
Sasa huyo mwingine kwa nini hakutaki?
Huyo sasa huyo alikuwa na mtoto wa shule.
Ati alikuwa
Na mtoto wa shule ndiye alisema ataoa mtoto wa shule, hataki mimi, mimi ni mzee.
guy. So,
oh, sasa si angekushonia skati.
Hakuwa kufanya hivyo.
Ann, nikuulize, kati ya yule wako wa kwanza ambaye unampenda ambaye alipotelea Mombasa na huyu ambaye alikataa akasema anataka mtoto wa shule, nani mzuri?
Yes. Eh. Si ni wa kwanza hata kuota naotaka tu na yeye.
Kwani alikuwa anakupatia patia nini?
Ndiye alikuwa wangu wa kwanza, ndiye yeye mambo yote ya usichana ni yeye alinitoa.
Ehe.
Ah.
Yaani yeye ndo
Nilikuwa nampenda kabisa kabisa ya ukweli.
Yeye ndio alifungua kifuniko cha asali.
Wacha nikwambie mpaka nikagonjeka mwaka mzima hadi.
uligonjeka kwa sababu ya mapenzi ama maumivu?
Kumpenda.
Eh.
Na sasa katika katiba ndio namuota.
Maskini.
Usiku nikilala nikiomba Mungu, naomba tu nipe Bwana, naletewa huyo, ninaanza kuota na yeye.
Mnaota mkifanya nini?
Tukiongea na yeye akiwa hapo, tukijipanga.
Ehe. Ehe. Mukitekerenyana.
Ndio hiyo sasa.
Sasa Ann, huyu mwanamke ambaye ameolewa na mume wako na wakaenda naye Mombasa, anafanya kazi gani?
Yes.
Yawa.
Sijui sasa juu wamekaa sana.
Na ana miaka mingapi?
Sasa sijui miaka yake juu siku anamjua, ni vile tu tunaenda tukiwa wageni, anaambiwa kuja atupikie.
Wa.
Ehe.
So sasa hii unataka bwanako akurudie.
Mimi nataka asomeshe mtoto wake. Sasa hii mtoto ako class 5 bwana, na mahitaji mtoto anataka mingi. Sasa hii anataka, ako karibu kuenda kukua kijana.
Sasa umesema unaota naye na unasema humtaki, unataka tu ashughulikie mtoto.
Wa, na sasa
Ann, jamani, si useme tu ukweli, funguka.
Unajua wacha nikwambie, anaweza kuwa anataka lakini yeye ajisemee juu unaweza mwambia juu alikuwa akinitusi, alafu akaambia mamake kwa nini alimharibia ndoa.
Eh.
Mamake alimuuliza aje, kama ungekuwa umependa Ann mngerudiana, na juu huko umempata ndio nilikuambia wewe una ukamuoa. Akasema hapana, ulinitupisha mbao mama.
Kwa hivyo bado anakupenda pia yeye.
Sijui sasa kama ananipenda juu nikipiga simu saa ingine ananiita umbwa ndogi.
Na sasa kwa mfano leo aseme kwamba yokurudia, utakubali?
Ai, kabisa kabisa kabisa.
Kwa mikono miwili utampokea.
Ai, nilikuwa nampenda sikutanga ile serious.
Eh.
So anaitwa Samuel Ndaire Githuka.
Ndio hiyo sasa.
Wacha tumpigie simu sasa hivi. Zuia kwenye line usikate.
Sawa.
Hello, good morning Samuel.
Good morning, good morning.
Naitwa Jackson Ogwok.
Aha.
Nakupigia simu kutoka Central Police Station hapa Nakuru.
Kutoka?
Police Station hapa Nakuru.
Naam.
Natoka idara ya watoto, Children Department.
Naam.
Tafadhali kaa mahali ambapo kuna network vizuri tuongee.
Hata niko barabarani mahali.
Simama kando tafadhali, hii ni muhimu sana kwa maisha yako.
Ndio nasema niko mahali, siwache basi nitafute mahali nikuflash.
Usikate simu kwa sababu ukikata unipate tena. Hii nambari si wewe mwenyewe unaiona, huwezi kuipata tena.
Niko mahali, hakuna mahali naweka kando, ngojea niweke gari kando ni tuongee.
Nakusikia.
Sawa, na drive.
Usikate simu lakini. Usikate simu.
Sawa sawa.
Hello Samuel.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Samuel Ndaire Githuka. Nakupigia simu kutoka idara ya watoto. Uko na mtoto maeneo ya Nakuru pale na hutaki kumshughulikia. Mamake amemshughulikia kuanzia shule ya chekechea mpaka sasa hivi kwa darasa la 5, na ni fursa yako kuweza kumsaidia sasa hivi, lakini hautaki. Make sure kwamba unachukua jukumu la kumsaidia huyo mtoto. Mahali unapoishi unapajua ni Mariakani, tunajua wewe ni dereva wa matatu na tunajua umeoa mke mwingine sasa hivi. Hakikisha kwamba unatekeleza jukumu lako. Ann amechukua simu akatuweka on hold na sasa hachukui tena.
Yes.
So unachohitaji kufanya, nenda katika idara ya polisi karibu nawe katika Children Department hapo Nakuru. Atapigiwa simu na ofisa wa polisi wa pale, alafu watamshinikiza afanye nini? Akusaidie kulea watoto, sawa? Naendelea kuomba kwamba Mungu akupatie mume, maanake tuko na Mbaruk hapa hivi pia anahitaji mwanamke, anasema ataoa hivi karibuni na bado hana girlfriend.
Mimi sikutaki bana, wewe unaota na Samuel.
Hata mimi sitaki huyo.
Eh.
Wewe pia humtaki.
Ai, hapana.
Huyu ni ngulusumu.
Hiyo ni kusumbwana.
Haya, asante sana Ann.
Karibu.
Tuko mbele pamoja.
Thank you so much for sharing your story.
Imekuwa Kesi Mashinani.